Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Utumiaji wa pombe kwa kiwango kidogo na ule wa kupitiliza umetajwa kuwa sababu za kuibuka kwa wagonjwa wapya wa saratani 740,000 duniani kote. Takwimu hizo zimetolewa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa saratani IARC, ambayo ni taasisi inayoshirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO. Takwimu hizo zikiwa ni za mwaka 2020 pekee. Taasisi hiyo inasema kuwa unywaji wa pombe unaongeza hatari ya saratani katika maeneo 7, ikiwemo saratani ya mdomo, saratani ya njia ya mfumo wa chakula, saratani ya utumbo mpana pamoja na matiti kwa upande wa wanawake. Kupitia chapisho la Lancet Oncology, wanasayansi wa IARC wametoa takwimu zinazoonyesha kuwa ingawa mwenendo wa unywaji wa pombe kupindukia, ambao ni sawa na zaidi ya chupa 2 kila siku, umesababisha asilimia 36 wagonjwa wote wapya, unywaji wa kiwango cha kati ambao ni hadi chupa 2 kwa siku nao pia umesababisha zaidi ya wagonjwa wapya 100,000 wa saratani duniani kote. Kwa mujibu wa takwimu hizo, saratani ambayo ilikuwa na wagonjwa wengi zaidi ni miongoni mwa ile iliyosababishwa na unywaji wa pombe, saratani ya mfumo wa kupokea chakula ikifuatiwa ini pamoja na matiti. Mtafiti kutoka taasisi hiyo Harriet Romkey amenukuliwa katika taarifa hiyo iliyotolewa huko Lyon, Ufaransa, akisema makadirio hayo yanawapatia taswira ya mzigo wa saratani utokanao na unywaji wa pombe, takwimu ambazo zimechambuliwa kijinsia, kinchi na kimaeneo. Amesema kwamba ameweza kupata idadi ya wagonjwa wapya wa saratani wakihusishwa hasa na unywaji mdogo au wakati wa pombe, na hiyo imeonyesha athari za pombe katika kuongeza idadi ya wagonjwa wa saratani. Uchambuzi wa takwimu hizo hasa wa kijinsia unaonyesha kuwa kati ya idadi hiyo wanaume ni 567,000, sawa na robo tatu ya wagonjwa wote wapya. Dr. Isabel Sojamantaram kutoka taasisi hiyo ya IARC amesema unywaji wa pombe unaongeza kwa kasi mzigo wa saratani duniani, lakini mara nyingi athari ya pombe kwa saratani inapuuzwa, na hii inaangazia umuhimu wa kutekeleza sera na hatua za kuongeza uelewa wa umma juu ya uhusiano kati ya unywaji wa pombe na hatari ya kupata saratani. Serikali nchini Afrika Kusini imeripotiwa kujiandaa kupeleka katika sehemu mbalimbali nchini humo wanajeshi wapatao 25,000 kwa ajili ya kudhibiti ghasia zinazoendelea kwa kasi nchini humo. Watu 72 wameripotiwa kupoteza maisha na wengine 1200 wamekamatwa katika maandamano ya kupinga hatua ya rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma kufungwa kwa miezi 15 gerezani. Serikali imesema matukio 208 ya uporaji na uharibifu yameripotiwa huku idadi ya wanajeshi waliopelekwa kudhibiti vurugu ikiongezeka mara mbili hadi 5,000. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Afrika Kusini Nosiviwe Mapisa amewasilisha ombi bungeni la kupelekwa wanajeshi 25,000 wa ziada. Hatua hiyo itahitaji kuidhinishwa na Rais Cyril Ramaphosa ambaye tayari amekwisha kuidhinisha kusambazwa kwa wanajeshi ili kuwasaidia polisi kukabiliana na vurugu. Rais Ramaphosa amekutana na viongozi wa kisiasa na ameelezea wasiwasi wake kwamba baadhi ya maeneo ya nchi huenda yakakosa huduma muhimu kutokana na kuharibiwa kwa mfumo wa kusambaza chakula, mafuta pamoja na dawa. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro mwenye umri wa miaka 66 kwa sasa huenda akahitaji upasuaji wa dharura baada ya kupatwa na kwikwi sugu zinazoendelea kwa siku 10, na hii ni kwa mujibu wa ofisi yake. Rais huyo amehamishiwa katika hospitali nyingine ya Sao Paulo kufanya uchunguzi wa utumbo. Katika ujumbe wa Twitter, Bwana Bolsonaro amesema atarudi hivi karibuni endapo Mungu akipenda. Kumekuwa na wasiwasi juu ya afya ya kiongozi huyo wa mrengo wa kulia tangu alipochomwa tumboni kwa kisu wakati wa kampeni mnamo mwaka 2018. Bwana Bolsonaro alijeruhiwa vibaya katika shambulio hilo na kupoteza asilimia 40 ya damu yake, na amekuwa na operesheni kadhaa tangu kuchoma kisu. Rais alikwenda katika hospitali ya jeshi huko Brasilia mapema siku ya Jumatano, na madaktari wakasema wakati huo kuwa atachunguzwa kwa masaa 24 hadi 48. Lakini baadaye ofisi ya rais ikasema kuwa Antonio Luis Macedo, daktari wa upasuaji aliyemhudumia Bwana Bolsonaro mnamo mwaka 2018, alikuwa amependekeza rais ahamishiwe Sao Paulo kwa uchunguzi wa ziada na upasuaji iwapo italazimu. Fabio Faria, meneja wa mawasiliano wa Brazil, amewaambia waandishi wa habari kuwa Rais Bolsonaro alikuwa amelazwa asubuhi kabla ya kupelekwa Sao Paulo. Mtoto wa rais huyo Flavio amewaambia waandishi wa habari huko Brazil kwamba baba yake alikuwa amefanyiwa upasuaji mdogo wa kuondoa maji katika tumbo kama tahadhari. Flavio ameongeza kuwa baba yake alikuwa na shida kuongea, lakini ikiwa upasuaji utahitajika haufai kuwa utaratibu mbaya. Bwana Bolsonaro hapo awali alituma picha yake akiwa amelala kitandani hospitalini akiwa amewekewa nyaya na mtu ambaye anaonekana kuwa ni kasisi amesimama kando ya kitanda chake. Baada ya miaka miwili na nusu ya uongozi wenye utata, Bwana Bolsonaro yuko chini ya shinikizo juu ya jinsi anavyoshughulikia janga la virusi vya korona. Mwanzoni mwa mwezi, makumi kwa maelfu ya watu waliingia barabarani kupinga madai ya ufisadi unaohusu ununuzi wa chanjo. Kiongozi huyu wa Brazil amekosolewa sana kwa kukosekana kwa mpango wa kitaifa kukabiliana na janga hilo na wasiwasi juu ya chanjo, masharti kutotoka nje na hitaji la watu kuvalia barakoa. Mwezi uliopita vifo vinavyosababishwa na virusi hivyo kutoka Brazil vilipita 500,000 na kuwa nchi ya pili kwa kiwango cha juu zaidi ulimwenguni baada ya Marekani. Bwana Bolsonaro mwenyewe alipatwa na COVID-19 mwaka mmoja uliopita, lakini amepona kabisa. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa kuhusu ukimwi inaonyesha kuwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ama VVU wako katika hatari zaidi ya kuugua ugonjwa wa COVID-19 na hata kufariki dunia, lakini bado wananyimwa haki ya kupata chanjo dhidi ya korona. Ripoti hiyo ikitolewa huko Geneva, Uswisi na shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS, ripoti inayoitwa kukabiliana na ukosefu wa usawa kwa mwaka 2021 ina ushahidi wa dhahiri kuwa ukosefu wa usawa unazuia watu hao wanaoishi na VVU washindwe kupata chanjo dhidi ya COVID-19 na huduma za VVU. Tafiti zimefanyika Uingereza na Afrika Kusini zimeonyesha kuwa hatari ya mtu anayeishi na VVU kufariki dunia kwa COVID-19 ni maradufu zaidi ya mtu asiye na VVU. Katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ambako kuna asilimia 67 ya watu wote wanaoishi na VVU duniani kote, ni chini ya asilimia 3 ya watu hao ndio wamepata angalau dozi ya kwanza ya COVID-19 hadi mwezi huu wa Julai. Ripoti hiyo inasema kuwa chanjo dhidi ya COVID-19 zinaweza kuokoa maisha mamilioni ya watu katika nchi zinazoendelea, lakini zinahodhiwa na nchi tajiri na mashirika katika uzalishaji na usambazaji kwa lengo la kujipatia faida. Umoja wa Mataifa umesema jumla ya watoto milioni 23 hawajapata chanjo za kawaida, na hiyo ni kuwaweka katika hatari ya kupata surua pamoja na magonjwa mengine hatari. Kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa na shirika la afya duniani WHO pamoja na shirika la Umoja Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, idadi hiyo imeongezeka kwa watoto milioni 3.7 ikilinganishwa na mwaka 2019. Mashirika hayo yamesema kwamba mwaka uliopita watoto hao hawakupata chanjo muhimu zinazotolewa kwa watoto kutokana na mfumo wa huduma za afya ulimwenguni kukwama kutokana na vizuizi vilivyowekwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Mkuu wa idara ya chanjo wa kinga wa WHO Katie O'Brien amesema kuna uwezekano mlipuko wa kutokea mwaka huu, na O'Brien ameongeza kuwa hatua zinapaswa kuchukuliwa sasa za kuwalinda watoto ambao hawana kinga kwa kuwa hawajapata chanjo. Takwimu zinaonyesha kuwa watoto wengi hawajapata chanjo dhidi ya pepo punda, donda koo pamoja na kifaduro. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.